Salamu wapendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kupika chocolate syrup ambayo ni nzuri sana na kwa njia rahisi. Kwanza kabisa napenda kuomba samahani na radhi kwa subscribers wangu kwa kukaa kimya kwa muda mrefu. Kuna issue za hapa na pale zilitokea, kwa hiyo nikashindwa ku keep up na nyie, lakini kwa sasa nitakuwa nawapostia video moja kila wiki, kwa hiyo usikose. Nitachagua kati ya siku ya Jumatano au Alhamis. Kwa recipe ya leo utachukua pani yako, utaweka vikombe viwili vya kokoa, kisha utaweka sukari vikombe viwili. Hakikisha kikombe unachokitumia kupimia kokoa ndio hicho hicho sukari na hicho hicho maziwa. Baada ya hapo utaongeza maziwa vikombe vitatu. Baada ya kuweka maziwa utaanza kuchanganya mchanganyiko wako ili uchanganyikane vizuri. Mpendwa, recipe hii ni rahisi sana na ni simple, na unaweza ukahifadhi hii syrup kwenye friji yako, kwenye container, kisha ukaweka kwenye friji ikakaa kwa muda hata wa mwezi mmoja, mwezi na nusu, na bado ikawa iko nzuri na active. Na unaweza ukaendelea kuifanyia topping au kutumia na kitu chochote kinachofaa kutumia hii chocolate syrup. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako na kuchanganyikana hivyo, kama hapo unavyoona kwenye video, utachukua na kwenda kuinjika jikoni. Jikoni utaendelea kuchanganya kwa moto wa wastani, usiwe mkali sana wala usiwe hafifu sana, moto uwe wa wastani. Utachanganya vizuri bila kuachia mkono wako. Utakoroga kama hivyo unavyoona hapo katika video. Itakapoanza kupata moto na kuchemka, utaona tu kwamba imebadilika. Na ili kujua kama imeiva ama iko katika hali gani nzuri au imeshakamilika kupikwa kwake, utaona inavutika kama hivyo unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utazima jiko lako, kisha utachukua siagi kijiko kimoja au kimoja na nusu vile upendavyo wewe. Lengo la siagi ni ili kufanya chocolate yako iwe ina rangi nzuri ya kung'aa, isiwe hafifu na iweze kuvutia zaidi. Ni chocolate nzuri na tamu sana na inaweza kukaa muda mrefu katika friji yako au jokofu lako. Kama umependa mpendwa recipe hii, usisite kusubscribe, kulike na kushare na wapendao ili tuenjoy wote. Nawapenda.